Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuruni wanafamilia ya TEMDO wote kwa kuweza kushiriki hili zoezi la usafi wa kampasi yetu. Jukumu la sehemu tunayofanyia kazi ni jukumu letu sote, kwa sababu mtaungana na mimi kwamba sehemu hii ni sehemu ambayo tunakaa muda wetu mwingi sana katika siku, toka saa 1:30 mpaka saa 9:30, wengine mpaka saa 12 tuko hapa. Kwa sehemu ya kazi inapokuwa sio comfortable, sehemu ya kazi inapokuwa chafu, basi itakufanya hata wewe usifanye kazi vizuri. Mazingira yanapokuwa mazuri na kazi zinakwenda vizuri. Lakini nadhani wote tunafahamu malengo ya kusanyiko kama hili ni pamoja na kufuata maelekezo ya serikali kupitia kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kila mwisho wa mwezi taasisi zote na Watanzania wote wanatakiwa washiriki kwenye zoezi la usafi katika sehemu zao. Kwa hiyo lengo la kusanyiko hili mojawapo ni hilo, kutimiza maelekezo ya serikali ya kuhakikisha kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi au Ijumaa ya mwisho wa mwezi tunashiriki usafi. Lakini lengo la pili la kusanyiko hili ni kwamba tunaposhiriki usafi kwa pamoja namna hii, tunakuwa tunasaidia katika kuifanya kwa pamoja taasisi yetu ionekane ni safi na bora kwa sisi wenyewe na hata kwa wageni wanaotutembelea, waone kwamba kumbe taasisi hii wanaoishi na kufanya kazi hapa ni watu ambao ni wastaarabu, wanaishi katika mazingira mazuri, na ndio maana wote kwa pamoja tuko hapa. Lakini sababu nyingine ni kwamba tunapokuwa tumekusanyika katika kusanyiko kama hili, leo nitafika mimi na Technopro na mtu wa Medfood. Kwa hiyo tunakuwa tunafahamiana kama familia, tusionekane tunaishi compound moja halafu mtu wa workshop hamjui kwamba mtu wa Medfood ni nani, mtu wa kutengeneza mkaa ni nani. Kwa hiyo kusanyiko kama hili linatufanya tuwe pamoja, tuweze kufahamiana na tuweze kujenga ule udugu, na ikiwezekana basi kusanyiko hili lisiishie kwenye usafi tu. Tunakuwa na matukio ya kijamii, ya neema, ya vifo, ya ugonjwa. Basi linapomtokea mwenzetu isionekane kwamba tunagawanyika, kwamba pale wameenda technical TEMDO serikali peke yao, tukio fulani limetokea wameenda Medfood peke yao. Wote tujionje kwamba tunawajibika kuishi kama familia moja. Kwa hiyo kingine labda cha mwisho ni kwamba tunapokuwa tunafanya usafi kwa pamoja namna hii, wote kwa pamoja tunajenga ile culture ya kuhakikisha kwamba hatuchafui mazingira. Kwa maana ya kwamba kama leo umejikuta kwamba unaokota chupa ya maji iko barabarani, nina imani kesho ikiwa zamu yako umemaliza maji na uko mahali pale, huwezi ukaiachia ile chupa pale, utatafuta mahali ambapo ni mwafaka pa kuiweka. Kwa hiyo inatufanya tuwe karibu na mazingira na kuona kwamba jukumu la kuyatunza haya mazingira ni letu sote. Kwa hiyo basi leo tumefanya usafi, basi tuhakikishe kwamba mazingira haya tunayaacha kama ilivyo. Na nipende kusema tu kwamba ningependa kuona kwamba sote kwa pamoja tukubaliane kwamba zoezi hili liwe endelevu. Kila inapofika mwisho wa mwezi, Ijumaa, tunakutana tena. Leo tumechukua karibu masaa mawili matatu kwa sababu mazingira yetu hatujayatendi muda mrefu. Lakini kama Ijumaa ya mwezi ujao tutakutana tena saa 1 asubuhi, kufika saa 2 tunaweza tukawa tumeshamaliza, kwa sababu mazingira tunayotakiwa tuyaendo ni haya tuliyoyapitia leo. Kwa kadri tunavyokwenda tutafikia mahali hii kazi itakuwa nyepesi. Siku nyingine tutakuwa tunakutana hata nusu saa tu tumemaliza, tunatawanyika. Kwa hiyo ningewaomba kwamba tuwe na huo moyo wa kusaidiana, kushirikiana, ili kila tunapoitana basi tunahakikisha kwamba tunatoka kwa pamoja. Itakapofika kipindi cha kiangazi, pengine tunaweza tukawa tunaruka hata miezi miwili miwili, kwa sababu mazingira yanakuwa hayachafuki sana. Lakini kipindi hiki cha masika nitaomba tuvumiliane, tuhakikishe kwamba kila mwezi tunafanya hivyo, kwa sababu spidi ya uchafuzi wa mazingira kutokana na kukua majani inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena ninawashukuru wote kwa kuja, lakini kwa sababu ni zoezi ambalo halikufanyika muda mrefu, ningependekeza tupate walau maoni mawili matatu, jinsi gani safari nyingine tukifanya tuboreshe zaidi ili zoezi liwe zuri zaidi Liwe la mshikamano zaidi na liwe jepesi zaidi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ninawashukuru tena na niombe mwenye maoni yoyote yale aweze kuzungumza, tuweze kuboresha zaidi.